Poa sasa.
Nakusikiliza wewe tu hapa.
Special.
Kwanza kabla ya yote.
Akusikia sasa. Unajua nini? Mimi singependa yule boya wako anajiita jina sijui nani wala sijui chochote.
Yule hajui chochote, mimi yule namuweza, wewe leta hela.
Ah, swala hela hatuwezi kushindwana bwana. Wewe kama vipi nini? Namba zako sinazo. Uwezi kuzunguka baadaye baadaye mimi nitakucheki fresh uje kuchukua mzigo, au sio?
Mimi baadaye sasa kurudi huku, ndio maana nakwambia nipe sasa hivi.
Kwa tumeshinda kuaminiana mshikaji wangu, mbona hivyo? Niamini basi. Au sio?
Poa.
Poa poa, haina noma.
Shoga wangu ujio huu wa kwako.
Mimi hapa ndo nimefika shoga.
Kwangu ufiki, yani hauji kunisalimia. Ukipita unapita wima. Nikikuita wewe mama fulani wewe, mwenzangu kinigeuzia kichogo kama unisikii. Kuna bani nilokufanyia ndugu yako? Nami nimeona ukimya uso poa. Ngoja niende kwanza nikamtake hali ndugu yangu, kulikoni? Nimekukosea wapi? Unauguza au unauguliwa? Au unaugua we mwenyewe shoga yangu, labda unaumwa. Kulikoni udugu?
Ndugu yangu, siumwi mimi unavyoniona, wala simuuguzi mtu aina yoyote. Basi tuko kicha pilika pilika za hapa na pale, na ndio kama hivyo, mtu ukitoka na hapo ukimwona anakuja kapita kaenda, wewe utakuwa mshtue kwa nguvu. Ukimshtua kidogo kidogo, vichwa vinaenda vinaongea. Sasa hivi vimejaa maji.
Haya, kwanza kabla ya yote, huyo Aisha yuko wapi? Maki simuoni mtaani hapa. Tushazoea Aisha, Aisha pilika pilika, lakini aka ye mwenye kukicha tu asubuhi, ngoja niende kwa mama mdogo Kinoge kwanza nikamsalimie, lakini sijamuona hata kumuona. Sijui nawe ndio umemtuliza hivyo, utake asogee kwako, sijui.
Yaani hilo neno la kusema mtoto simuoni mtaani hapa, nalitamani hilo neno likuwe, yaani liwepo hivyo, kila jirani aseme mwanao tumuone, mwanao tumuone. Huenda ikawa na mimi nikapata faraja, nikasema mwanangu sasa amenyooka, maana huyu mtoto kwangu ndo kimelea kikubwa. Yaani huyu mtoto ndo kimwiko kinachokoroga koroga akili zangu ndani, yaani anachanganya ubongo na damu. Hata ukisikia nimeanguka chini mizima usishangae.
Nini tena? Kwanza yuko wapi huyo Aisha mwenyewe, yuko wapi? Katoroka?
Mtoto ana balaa huyu, sijui amefundishwa na nani michezo ya ajabu ajabu. Nilivyoona maji yamefika hapa, nikasema niende kwa udugu wangu nikamwelezee. Nikasema ngoja kwanza nikaanza kwa mama, nikipata jibu kwa mama kama ataweza mambo yake ya kizamani zamani ya kizeezee, itabidi niende kwa udugu wangu nikamwambia hii tu tunashirikiana vipi juu ya swala huyu mtoto, maanake ananiumiza kichwa. Mtoto nyumbani hakai, jeuri moto, hafanye kazi, ye kila kitu akijua ye anavyokujibu sasa mpaka utajiuliza. Nikasema kisa nini? Chwa kwa bi mkubwa, bi mkubwa, mjukuu wako hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, huyo unajua shida iko wapi? Sijaijua. Ni kweli, lakini hata mimi alivyoniambia bi mkubwa nilikuwa sijajua, yani sijategemea hili swala. Akaniambia hivi, yule mwanao sasa hivi ameshapunguka. Hayo majibu unayoyasikia hizo kona kona unavyozisikia, yaani mwanao sasa hivi ameshaingia kwenye makundi mabaya, anasikiliza wenzake wanamfundisha fanya hivi fanya hivi, na kwa sababu ndo kwanza anaanza bale, lazima atafuata kwanza, angalie hivi nikifanya sawa, hivi nikifanya sawa. Ndugu yangu, mbona bonge la aibu? Yule ikasema hivyo, usikuchanganye, mlete tumtafutie mtu tumueleze maana ya utu uzima na kukaa na watu wazima.
Anaishi kwa bibi yake sasa hivi.
Sio kama akaenda kule, nimemsusa mimi, nimeshindwa kukaa naye bakula, sijui kitu gani. Ah, kule nimempeleka mara moja tu kwa ajili ya hii swala hili. Maana mama akasemaje, anataka akamtafute yule bibi ya yule yule anaofundaga fundaga wali.
Umemweka ndani shoga yangu, Jambo kubwa kama hilo ulikuwa unanificha udugu, eh? Hata kwangu pale unapapita, hata kusema nikate kona kidogo tu mkono wangu wa kushoto nimpe udugu wangu jambo kwamba mwenzako mwanao ji yuko ndani, karibia wenzako tunamtoa nje. Umeshindwa dada, mpaka nikufuate mimi mwenyewe? Au hautaki shoga yangu mimi nipate sare ya kijola hata kanga doti mbili? Jamani, kweli hutaki nimpe mwanao? Vibaya hivyo ndugu yangu, usinifanyie hivyo mie ndugu yako mie, udugu wako jamani.
Shoga yangu, kwa kuwa nimempeleka hivi karibuni, mama akasema subiri kwanza, usiwaambie watu mpaka tumpate huyu fundi atuambie kazi anaianza lini, ndipo takwenda kuambia wale wetu watu zetu wa karibu.
Haina shida kama mnamtoa kimya kimya, haina neno, ila na mimi tu nitatoka tu siku yote nitaenda kumpa neno langu, jambo langu, hata maneno mawili matatu ya mkaa akilini. Ila mitoto ya siku hizi kwa kurukaruka mijokeli.
Haya, shoga yangu, asante kwa ujumbe udugu, ila sasa hivi tuzae tu mama, yaani tuzae tu tuitwe kina mama basi, mradi uonekane tu umezaa, usiitwe mgumba wa taifa. Lakini kwa sasa hivi mitoto yenyewe iye kaeka hata hali nakwambia, tuzae tutoe michango. Haya, shoga yangu.
Haya, karibu.
Asante.
Aisha, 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 Ukalala. Aisha, Aisha, toba. Aisha, au mtoto atakuwa amemisi mama yake.
Bibi.
Mama Aisha, Mama Aisha, Aisha nimekuta.
Aisha?
Ndio nakuuliza Aisha.
Kufika hapa kivipi sasa mama?
Umwacha kazi aoshe vyombo. Nimeondoka kwenda kwa kungu. Nikamchukue ili aje tuweke naye tumfunde kwa ujeuri wake yule. Narudi nakuta vyombo havijaoshwa na yeye mwenyewe hayupo. Lakini namkuta kwako. Na wewe unaniambia kwamba unashangaa hayupo. Kenda wapi?
Sasa mama, yale maneno ulikuwa unakuja kukwambia kwa sababu usikie kufuru, sio kitu gani? Ndio yanaanza.
Huyu mtoto anachezea akili yangu eh. Anavyokusumbua mama yake. Amekuchezea chezea kichwa chako. Hiki kichwa kingine. Ananichokoza. Nikimkamata atakutaja jina langu la mtoto. Haiwezekani mimi kumwita kungu aita mkunde, yeye anaondoka. Kwa hiyo ile anakuja ile kungu mle ndani anikunde mimi na yeye mama yake. Yeye mlengo anaondoka. Hiyo akili inakuja kichwani.
Ndio yaone hivyo mambo anafanya mjukuu wako. Mie mzazi ananikinaisha kabisa, ananikinaisha. Yaani mtoto huyu balaa, mtoto huyu mtoto balaa mamangu. Yaani watatua mapema, yaani kama Izraili katumwa ashuke hapa duniani kuna mtoto wa roho hivi tunamuona.
Sasa akija mwanao nakwambia, mwambie nikimkamata atanitambua. Jua wote likanisumbua miguu yangu nikamkuta hayupo. Atanitambua, atamtaja jina langu la utoto. Huu puuzi. Ndio nifanyaje? Bali kumchanganya mimi.
Kaingia mvule. Kaingia mvule kabisa.
Bi Aisha angeniuliza mie mwenzio makuzi yangu nilivyokuwa, nilikuwa napata shida mie, hata nene sijui makuzi yangu.
Haya mwenzangu, ulikuwa wapi?
We mtoto mwanao mwana mitikasi yako huko, umerudi hapa nikuta watu vyombo hapa, niuliza nilikuwa wapi?
Unaniambiaje? Nimekuja hapa sijakukuta, nimeenda kwa mama yako sijakukuta, narudi saa hizi unatoa vyombo, unasema eti kwamba nilikuwa ni hapa naosha vyombo. Hivi vyombo tukasanga nikwambie uoshe, unavitoa saa hizi, una akili timamu wewe?
We mzee, usinichoshe akili yangu. Unajua nafanya nini hapa chini? Umenikuta nimekaa chini naosha vyombo, afu na sasa hivi unaanza kunibwatiza bwatiza, unampokea nani?
Kwa hiyo unanijibu kirahisi tu jinsi unavyotaka. Tunashindana sasa hivi. Wewe unakuja ujeuri nani? Halafu mama yako ananilalamikia kila siku, nampa pesa mwanangu kibao kila siku. Kumbe ni kweli anachoongea eh? Wewe unakuwa mkubwa sasa hivi eh? Nakuuliza
Bana, usinipigie kelele.
Wewe unanipesa mimi? Unanipesa mimi? Unanipesa mimi?
Niache mzee huko.
Wewe upuuzi puuzi wako mchezee wewe mama yako. Mimi sitaki kuwa unatoa upuuzi puuzi wako. Mimi mtu mwingine. Wewe fanya jeuri, si fanya hivi vyombo lazima uvioshe na lazima vitakate. Yaani kiingia ndani kikuta vijaisha vyombo, hujaosha utatambua. Siangalie huko.
Halo. Jamani, nimekumisi mimi mwenzio hata sielewi. Show zako nazikubali. Wewe acha mjomba wangu, mi fundi yule, yaani ananirekebishia mazingira yangu chap chap. Sema ndo hivyo sasa hivi nimebanwa. Yeye na tu ameniweka ndani. Hivyo kukaa ndani mimi kweli.
Wewe unaongea na nani?